Unajua, sisi kama Lino International Agency Limited ni wahusika wakuu na ndio tulioanzisha mashindano haya hapa Tanzania, mashindano ya urembo. Na wakati tumeanzisha, tumeanza kwenye slow pace, lakini vile vile kwa makubwa sana. Siku ya kwanza tulifanyika White Sands, kiingilio kuwa 100,000. Alafu mwaka mwingine tukafanya Diamond Jubilee, Diamond Jubilee tukamia Limasi. Kwa hiyo mashindano yalikuwa makubwa sana chini ya Lino. Lakini pamoja na kuwa makubwa, yalikuwa maarufu na wasichana wengi wamenufaika kulingana na mashindano haya na kadhalika. Lakini bado kulikuwa na changamoto ndogo ndogo na hata kubwa kubwa. Ilifikia mahala mashindano haya yakaonekana kama ni yani Watanzania ndo sehemu yao ya kwenda outing. Mashindano yafanyika pale Mlimani City, watu wote wangependa kuwepo pale. Kwa hiyo mashindano makubwa sana ambayo tumeanzisha. Lakini baada ya kufungiwa mwaka 2015, 14, kwa kweli unajua kitu kikifungiwa kurudi tena ni tabu sana. Ushafungiwa umefungiwa. Kwa hiyo mwaka wa pili, 15, 16, 17 tumejikuta hatukufanya mashindano. Miaka mitatu hatujafanya mashindano mazuri. Kwa hiyo tukajikuta kwamba na umri umekwenda tena, tukaona why should we have to fight? Hakuna haja kugombania chochote. Tukasema jamani, enough is enough, umri unatutupa na hatuna mawazo mapya, tuachie watu wengine, na especially baada ya kuunda kamati mbalimbali zitusaidie sisi tuweze kurudi tena. Lakini nazo hizo kamati tukaona kwamba mtizamo wao uko tofauti kabisa. Kwa hiyo lengo letu kubwa sana ni kwamba ni kuachia mashindano yawe bora zaidi, yawe kwenye mikono mizuri zaidi ya watu ambao wanaweza kuyahandle vizuri. Mimi sasa hivi I'm 61. Umeelewa? 61. Ideas nazo unajua sometimes zinakwenda na kurudi nyuma. Kwa hiyo umri nao umenitupa, nikasema nitaendelea mpaka lini, nimpe mtu mwingine. Nilikuwa na plan kama kuna kijana wangu yeyote ambaye angeweza kurithi, lakini katika vijana wangu sijamuona mtu ambaye ni active kama mimi. Kwa hiyo nikaona tu kwamba ni delegate, nimwachie mtu ambaye anaweza. Kwa hiyo ndo hivyo.
Hauoni kwamba unamwachia Basilla Mwanukuzi kitu ambacho tayari kimeshaanguka? Na kwa nini ukuacha kipindi kile Miss Tanzania iko kwenye piki, unamwachia mzigo sasa hivi wakati Miss Tanzania imeanguka na watu hawana imani nayo tena?
No, unajua haijaanguka moja kwa moja. Haijaanguka moja kwa moja. Miss Tanzania ni brand kubwa sana. Ni brand ambayo leo hii ikizungumzwa, kwa sababu hakuna brand yoyote ambayo inawatangaza wanawake hapa nchini. It's only Miss Tanzania ndio inawatangaza vizuri sana wanawake. Na watu wanaipenda sana. Ukiuliza leo hii wanawake wanashabikia kitu gani? They can't go to football, wachache. They can't go to netball. Netball unajua ni mchezo ambao si watu wengi wanaopenda. Kwa hiyo is only Miss Tanzania. Na Miss Tanzania unapoipenda kwa sababu ukifanyika Miss Tanzania, hata sisi wanaume ma girlfriend wetu wanapokwenda pale na sisi tunawafuata vile vile. Kwa hiyo si brand ambayo unaweza kusema itaanguka moja kwa moja. Ni mtu tu awe active, mtu ambaye ana njia. Kwa mfano, nafikiri hawa wanataka kufanya rebranding. Ukirebrand maana yake unataka kuirudisha upya, unataka kuleta katika njia nyingine. Kwa hiyo this is the only revolution unaweza kuifanya Miss Tanzania.